Habari za wakati huu, ni kukaribishe katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Michuano ya soka ya Super Cup imeanza hii leo jijini Dar es Salaam, ambapo katika siku ya kwanza wawakilishi wa Tanzania Yanga wameiaga michuano hiyo baada ya kufungwa mabao 3-2 na Kariobang Sharks ya huko Kenya. Katika mchezo huu uliochezwa majira saa 10:15 jioni kwenye uwanja mkuu wa Taifa, wapinzani wa Yanga walionekana kutakata ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza baada ya kujipatia magoli mawili ya uongozi kupitia kwa Abuye Duke dakika ya 10 na Abege George dakika 36. Dakika 86 Amisi Tambwe yeye akarejesha matumaini kwa wanayanga baada ya kutumbukia wavuni kabla ya Kariobang kuongeza goli la tatu dakika ya 90. Katika dakika hizo za lala salama zikawa ni za kujibu mapigo. Heritier Makambo akapunguza mzigo wa mabao hayo baada ya kuifungia Yanga goli la pili, goli ambalo lilizua ugomvi kwa dakika kadhaa na kusababisha mechi hiyo kuchezwa kwa zaidi ya dakika 100. Kariobang Sharks sasa itakuwa inacheza nusu fainali na Bandari ya Kenya ambayo yenyewe iliifunga Singida United katika robo fainali ya kwanza. Itakumbukwa katika mchezo huo William Wadri ndiye aliyefungia Bandari bao pekee na la ushindi ililofungwa kwa mkwaju wa penati ambalo limewapeleka kwenye hatua ya nusu fainali. Kesho zitapigwa robo fainali zingine majira ya saa 8 kamili mchana. Mbao FC itacheza dhidi ya mabingwa watetezi Gor Mahia na baadaye majira ya saa 10 jioni AFC Leopards itacheza na Simba. Kocha mkuu wa timu ya Gor Mahia Hassan Oktay amesema ana imani na kikosi chake kufanya vizuri katika mashindano ya Super Cup msimu huu kutokana na wachezaji wazuri aliokuwa nao na hasa akichagizwa na kuwa yeye ni bingwa mtetezi lakini pia ni bingwa mara mbili wa mashindano haya.
I always believe I came one of the good team, one of the best team in is Africa. And then I work with this young man, my captain, full trust, trusting him,
Mara zote naamini nimekuja na timu bora Afrika na ninafanya kazi na huyu kijana nahodha wangu. Namwamini sana kwa kuwaunganisha wachezaji. Tuko tayari kwa mashindano.
connection with the players. My captain is fantastic.
Kushinda kombe ni kawaida yao.
They're very strong, mentally.
Kabla sijaja walikuwa vizuri kiakili.
Mentally, they're very strong.
Wanapenda kushinda makombe na maandalizi ni mazuri.
And they like finals. They like to win trophies. And their preparation is fantastic.
Sisi kama Gor Mahia, wana Gor Mahia, tumefurahia kurudi hapa Tanzania kwa tournament ya SportPesa. Tunashukuru SportPesa kwa kutupatia hii chance ingine. Tunajua timu za Tanzania na za Kenya zote zinakuja kutupa competition ka Gor Mahia, lakini sisi tuko ready na tuko tayari. Ndio itakuwa ngumu kwa kuwa wamejipanga na wameona matokeo ya SportPesa ambayo wanatupatia. Tumecheza na Everton, najua timu kaa Simba, Yanga mnatamani pia. Itakuwa ngumu lakini kwetu pia sisi, lakini tuko tayari na tunangojea dakika 90 iamue.
Ndio Gor Mahia maarufu kama Kogalo. Tuachane na hayo, tuangazie kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Timu ya Azam FC imeilalamikia bodi ya ligi kutokana na upangaji wake wa ratiba, hasa mechi yao ya kiporo cha mzunguko wa kwanza kilichosogezwa mbele mpaka Aprili 29 mwaka huu, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na meneja wa Azam Philip Alando, ambapo ameweka wazi hali ya kutoridhishwa na ratiba hiyo.
Kwa upande wetu Azam kuna changamoto moja kwamba kuna baadhi ya mechi ambazo ni za raundi ya kwanza bado zimepelekwa mbali sana, wakati kitu ambacho kinatakiwa umalize mechi zako za raundi ya kwanza, mwalimu aweze kufanya tathmini ya kikosi chake, aweze kujua matokeo yake yameenda vipi. Lakini sasa utafanya tathmini vipi wakati timu moja unaenda kucheza nayo raundi ya pili mechi mbili? Tathmini yake inakuwa ngumu kidogo. Lakini siku zote huwa tunasisitiza sisi kazi yetu ni mpira. Tutacheza mpira kwa ratiba yoyote ile itakayotoka, kwa sababu hakuna timu hata moja duniani ambayo imeshawahi kugoma kucheza ligi kwa sababu ratiba imekaa ndivyo sivyo.
Mechi hiyo ni baina ya Yanga na Azam FC. Lakini katika hatua nyingine, Alando amefurahishwa na mchezaji wao Shaban Idi Chilunda kuhamia katika klabu ya CD Izarra kwa mkopo baada ya timu yake ya zamani ya Tenerife kumruhusu kwenda katika kikosi hicho.
Shabani mara nyingi amekuwa akitafuta changamoto ya yeye kuwa sehemu fulani. Shabani ni mchezaji ambaye taifa limeanza kumtegemea, nikiwa na maana kwamba alichokifanya miezi michache iliyopita ni rekodi ya kipekee. Kufunga takriban magoli 8 kwenye Kagame sio jambo dogo. Kumbuka huyu ni kijana mdogo ambaye ameweka rekodi ambayo imewashinda magwiji wengi.
Kwa wale watu ambao wanaujua mpira na wamefuatilia siku nyingi, waliozaliwa kitambo kidogo, wakina Majid Musisi walishindwa, Mogela alishindwa, Kizota alishindwa, Lunyamila kufanya hivyo, wakina Machupa wakufanya hivyo, wakina Dennis Oliech wakufanya hivyo. Shabani kaweka rekodi. Inabidi Watanzania wampongeze kwa hilo. Sasa anapoenda sehemu anaona hapati nafasi ya kucheza, inabidi ajitathmini, kwa sababu yeye ndio yuko pale anaangalia, pengine anaamini ana uwezo wa kucheza, lakini bado bahati yake haijafika. Sasa kama mchezaji ambaye anataka kufika sehemu fulani, anaondoka.
Philip Alando, meneja wa Azam FC. Kikosi cha wagosi wa Kaya Coastal Union kimesema kina uhakika wa kupata ushindi katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Kitayosce ya Kilimanjaro utakaochezwa Ijumaa hii. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Kikosi cha Coastal Union wagosi wa Kaya ambacho kinatarajia kuondoka mkoani hapa Alhamisi hii kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mtanange huo kimesema kiko imara japokuwa kuna baadhi ya wachezaji ni majeruhi.
Kuna Deogratius Anton na Mohamed Musa Kijiko walipata matatizo kidogo na bado wanaendelea na matibabu na wanaendelea vizuri. Hao ndio wachezaji ambao hata kwenye mazoezi hawapo, wanaendelea na matibabu, lakini wengine wote wapo na wako vizuri na tunaendelea vizuri sana kwa kweli. Sisi tumeingia kwenye FA Cup, si kushiriki, tumeingia kushindana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunajiandaa kwenda kushindana. Naamini mashindano ni mashindano na huwezi kumwandarate yoyote kwamba hii timu ndogo si wapi, hapana. Ni kwamba sisi tunajiandaa, yoyote ambaye tutapanga kucheza naye na mimi atakuwa ni mshindani wetu, na sisi tuko tayari kushindana kwa sababu tumenuia kufanya vizuri katika mashindano haya.
Na hapa mchezaji Mbwana Hamis maarufu kama Kibacha akawataka mashabiki na wapenzi wa Coastal Union kuwa wavumilivu timu inapokosa matokeo mazuri.
Watu wa Tanga wanatakiwa washabiki wetu wa Coast kwanza wawe na uvumilivu. Matokeo ya kufungwa, ya kushinda, ya kudraw ni matokeo ya mchezo. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tuko pamoja nao, na tunapofanya vibaya pia tuwe pamoja nao. Tunaelekea mchezo wa FA. FA tumejipanga ili kufika mbali, malengo yetu ni kufika mbali, na ndio maana unaona toka juzi morali imerudi vizuri, tuna train vizuri kuelekea mchezo wa Ijumaa ambao tuna imani kwa jinsi tulivyojiandaa tunaweza kupata matokeo mazuri.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sport.
Nayo ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara inataraji kuendelea tena hapo kesho katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Yanga Princess wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Karume, Dar es Salaam, watacheza dhidi ya Evergreen. Ofisa wa soka la wanawake kutoka shirikisho la soka Tanzania, Rosi Msamila, amesema hadi sasa ligi inakwenda vizuri na wanatarajia kupata wachezaji wazuri ambao wataunda kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars.
Upande wetu wa TFF maendeleo yako mazuri na mpaka sasa hakuna timu ambayo haijawahi kufika kwenye kituo. Kwa hiyo tunashukuru, maandalizi ni mazuri na tunavipongeza vilabu kwa kujituma na kuhakikisha kwamba timu zao zinafika kwenye vituo. Ushindani uko wa kutosha kama ambavyo mnaona. Kwa mfano timu ya Simba msimu uliopita ilikuwa inashika nafasi za mwisho, lakini this time Simba inafanya vizuri na kwenye ligi ukiangalia msimamo iko juu kabisa pale. Kwa hiyo tunazipongeza hizi timu na hata timu ambayo iliingia kwenye ligi kwenye dakika za mwisho, Mapinduzi ya Njombe. Mwanzoni ilikuwa inafungwa 16-9, nowadays inafungwa 2-1, 1-1. Kwa hiyo tunaona kabisa watu wanaanza kuimprove. Na hata walimu wa timu ya taifa naona watakuwa na wakati mgumu kuangalia ni nani anaweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Hiyo ndio ligi ya wanawake, miongoni mwa ligi ambazo ni tamu, lakini pia tunashuhudia idadi kubwa tu ya magoli kama ambavyo umemsikia hapo Rosi Msamila. Siku chache zilizopita baada ya Azam Sports kuripoti taarifa ya ubovu na uchakavu wa uwanja wa Vivava huko mkoani Songwe, mkoa umeamua kuja na mkakati wa kuanza ujenzi baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge. Rosi Magwe ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Azam Sports, katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila ameeleza mikakati ya ujenzi wa kiwanja cha michezo mkoani hapa.
Kwa maana kwamba Songwe tumewasha mwenge mwaka huu, na moja alama itakayobaki itakuwa ni pamoja na uwanja wa michezo ambao tutabaki nao.
Naye mwenyekiti wa michezo mkoa wa Songwe Eric Minga ameushukuru uongozi wa mkoa kwa kutoa sapoti kubwa katika upande wa michezo na kuahidi kutoa ushirikiano wa kutosha.
Moja ya mkakati muhimu ambao tumeweka ni kuutengeneza uwanja wa halmashauri wa Mlowo wenye ukubwa zaidi ya ekari 8 ambao tumeamua tumeenda kutembelea kama kamati, tumeona unafaa na sasa tunahangaika Pata budget ya kuweza kufanyia leveling na hatimaye kujenga jukwaa ambalo litatumika kwa ajili ya watazamaji. Baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2019, maana uwanja utakuwa free kwa ajili ya michezo.
Upatikanaji wa kiwanja hicho cha michezo ambacho kitakuwa na sehemu mbalimbali za michezo tayari kiko mbioni kuanza ujenzi wake. Rose Magwe, Azam Sports, Songwe.
Tuko hapa katika Mshike Mshike Viwanjani, bado tutaendelea kuwepo kwa kuwa tuna taarifa nyingi tu ambazo tumekuandalia. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Miundombinu mibovu ya viwanja vinavyotumika katika michuano ya ligi daraja la tatu imetajwa kuwa ni changamoto kwa wachezaji wanaoshiriki michuano hiyo. Wakizungumza baada ya mechi kumalizika kati ya watumishi wa Meatu na Bariadi United, makocha na wachezaji wa timu hizo wamezitaka mamlaka zinazohusika na mashindano hayo kuandaa viwanja vizuri ili basi kuepusha madhara kwa wachezaji. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 2, wachezaji wa pande zote mbili wanaeleza changamoto za ligi hii.
Uwanja unatakiwa uwekewe marking, unatakiwa ucholwe, zinatakiwa nyasi zifyekwe. Hii inasaidia tu sio kwenye timu yetu, hata timu ya wapinzani inawapa changamoto pia waamuzi kufanya maamuzi. Kwa mfano inatokea faulo, mwamuzi anaenda kukadiria ni sehemu gani ataweka ile faulo. Wakati pangekuwa pamechorwa ingemrahisishia. Kwa lazima FA mkoa ifanye maandalizi, iheshimu ligi daraja la tatu. Hatuna heshima Simiyu na ligi daraja la tatu.
Kidogo hauridhishi kwa sababu ya mazingira, nyasi nyingi tunaona.
Azam Sports imezungumza na chama cha mpira mkoa Simiyu Sifa kujua kulikoni.
Tunachokifanya sisi tunaangalia kuweka alama kwa kutumia chokaa au pumba, na hata leo kama umeangalia tulikuwa tumeweka hizo alama. Swala la majani tunaendelea kuliboresha, hata tulifyeka, lakini tunaendelea kufyeka kwa sababu kufyeka inahitaji gharama, na unavyojua tena hapa mapato tunayopata ni kidogo, lakini kwa ajili ya kuwalipa waamuzi na pia kwa ajili ya miundombinu mingine kuendeshea hapa. Kwa hiyo tunaamini, ndio maana tunaendelea kuwaomba wadau na washabiki wajitolee kwa ajili ya kusaidia timu zetu, lakini na sisi kama viongozi tutaendelea kuboresha viwanja hivi.
Hata hivyo, michuano hiyo imeonekana kutokuwa na mwamko kwa mashabiki. Wadau wa soka wanaeleza sababu.
Nafikiri ni uongozi hauja plan namna gani ya kuweza kuwafanya watu wajue haya mashindano. Hawaja announce, hawajawapa watu taarifa kwamba kuna mechi au Bariadi inacheza, hawaja mkazo kwa kifupi.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Nayo ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa imeendelea huko Tabora kwa kuzikutanisha timu za Ng'ambo Shooting na Pentagon, ambapo Ng'ambo Shooting imeibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya vita mkoani humo. Juma Kapipi na taarifa zaidi.
Mchezo uliokuwa na kasi kubwa kwa timu zote mbili zilizojimwaga uwanjani. Katika kipindi cha kwanza tu, dakika ya 19, timu ya Ng'ambo Shooting ilifanikiwa kupata bao la ushindi dhidi ya Pentagon, bao ambalo lilidumu hadi mwisho wa mchezo huo na kuifanya Ng'ambo Shooting kuongoza katika kundi lake lenye timu 7 zinazoshiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Dakika 90 za mtanange huu uliozikutanisha timu za Pentagon na Ng'ambo Shooting zimekamilika, huku Ng'ambo Shooting akiondoka uwanjani hapa akiwa na ushindi wa bao 1, huku amejinyakulia pointi 3 muhimu. Mwisho wa mchezo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili na haya ni sehemu ya maoni yao.
Kwa tunalalamika kwamba tatizo tulionalo Tabora ni marefa, kwa sababu marefa unaweza kukuta ambayo ni faulo hapigi, ambayo sio faulo ndo anakuja kufanya ni kupiga. Muda mwingine unaweza kukuta ile ambayo anategemea kwamba kwa sababu labda na yeye ana mapenzi na timu fulani, lakini mimi naamini naweza nikasema kwamba ni kuto kujua, bado wanahitaji kufundishwa.
Wapinzani walikuwa wamejiandaa sababu hii mechi, sababu wenyewe walikuwa wamekuja kwa kukania, sababu hii mechi kwao ilikuwa ni muhimu sana, sababu wasiposhinda wanashuka daraja, hawana nafasi ya kubaki daraja ligi daraja la tatu. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumeshinda pointi tatu muhimu, tunaongoza kundi sasa hivi.
Aidha, chama cha soka mkoa wa Tabora kimezungumzia mwenendo mzima wa uendeshaji wa ligi hii ya daraja la tatu na ilipofikia sasa.
Kundi manne ambayo tayari yameshakamilika kwa maana ya Kwa maana ya Bukene, mshindi aliyekwenda hatua ya 8 bora ameshapatikana kwa maana ya Itobo Rangers. Nzega pale amepatikana Sabasaba, Uyui Nsaguzi amepatikana na Urambo timu ya ATPT Walumba wamepatikana. Bado makundi mawili ya manispaa na kundi moja la Igunga ambalo kidogo lina utata na mechi yake ya marudio itachezwa siku ya Jumamosi kuweza kumpata mtu atakayekwenda hatua ya 8 bora. Kimsingi ligi ni nzuri, ligi ina ushindani.
Aidha, ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa bado inaendelea hapa hapa katika uwanja wa Vita manispaa ya Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports Tabora.
Shukrani sana kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, nitakia usiku mwema.